Leo hii tumekusanyika hapa maelfu ya watu, nyinyi wenyewe mnaona. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya amani na utulivu. Kungekuwa hakuna amani, utulivu ungelikuwa haupo, wala tusingeweza kukusanyika kama hivi na tukatulia kama hivi, tukafanya dua yetu kama hivi. Hii ni kwa sababu viongozi wetu wa nchi wanaienzi amani. Mapambano yote haya mnayoyaona katika mikutano ya kisiasa, lakini pia katika mitandao ya kijamii, ni watu wanatumiwa na mabeberu kutaka kuvuruga amani ya nchi, lakini kubwa zaidi ni kutaka kuvuruga uchaguzi. Na ndio maana hii leo mutaona kuna baadhi ya vibaraka wanawahamasisha watu tarehe 29 badala ya kutoka kwenda kupiga kura watoke kwa ajili ya kuandamana. Na maandamano haya sio ya amani, kwa sababu sheria za kuandamana ziko wazi. Kwa hiyo wanachokikusudia tarehe 29 ni kutaka kuvunja amani, ni kutaka kuleta vurugu. Lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majeshi yetu yako imara na jemedali amekwisha tuhakikishia hakuna amani itakayovunjwa tarehe 29. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na uoga, tarehe 29 atoke kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Na kubwa zaidi, viongozi wanaosimamia amani na kuienzi amani na utulivu katika nchi yetu wanafahamika. Toka nchi yetu imepata uhuru mwaka 61, si ndivyo? Mpaka hii leo mmeshawahi kusikia vita zaidi ya vita ya Idi Amini? Na Watanzania waliokuwa wengi maisha yao ni ya chini. Ili waweze kuendesha maisha yao lazima watoke. Utamwona huyu anatoka kwenda kuuza nyanya, huyu anatoka anaenda kuuza mkaa, huyu anatembeza vitumbua, mwingine bajia, mwingine ana duka lake. Hivi unadhani amani ikishavurugika tunaweza kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha? Haya maisha tulionayo haya, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanayalalamikia, amani ikishaharibika maisha kama haya tutayatamani. Sasa tusifike huko. Tarehe 29 tutoke twende tukapige kura.